Maina Njenga ameeleza imani yake kuwa mikakati aliyoweka kuleta pamoja jamii ya Mlima Kenya itamwezesha kuwa msemaji wa eneo hilo, Kingpin. Lakini kulingana na mwanasiasa huyo ambaye pia ni askofu wa kanisa la Hope International, kwa sasa yupo mbioni kuunganisha jamii ya Gikuyu. Taarifa inasema kuwa anaamini baada ya operation hiyo chini ya baraka ya Mwenyezi Mungu, jamii ya eneo hilo la kati litamtawaza kama msemaji muhimu. Kwa sasa Njenga anasema si kufikiria ni nani msemaji, ila ni kuleta watu pamoja. Kitu cha maana ni umoja, upendo na nchi na vile watu watakavyokuja pamoja. Mheshimiwa Njenga huyo au Bwana Njenga amesema hayo maneno kupitia video fulani fulani. Katika matamshi yake yaliyoashiria kulenga naibu wa rais Rigathi Gachagua na baadhi ya wanasiasa Mlima Kenya kule, Njenga ambaye pia ni afisa mkuu mtendaji wa Wakfu wa Amani Sasa alisema viongozi waliochaguliwa Mlima Kenya wanaonekana kujali maslahi yao pekee, ikiwa ni pamoja na kulinda biashara zao badala ya kutetea nafasi ya Mkikuyu serikalini. Hivyo ndivyo Njenga amesema, lakini alisema ndiyo sababu amepata shinikizo la kujituma kuleta jamii hiyo pamoja. Kitu ambacho nimeanza kusimama nacho ni umoja. Yule atakayeunganisha watu wake wote na kuwaonyesha upendo na njia, huyo ndiye atakuwa msemaji mlimani, alielezea hivyo. Bwana Gachagua Rigathi alikuwa akiwa ndiye kiongozi wa pili mashuhuri katika serikali ya Kenya Kwanza, anachukuliwa kama msemaji wa eneo la kati. Ila Njenga anasema kofia hiyo ingali imevaliwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hajastaafu kuwa mwenyekiti wa Jubilee na Azimio. Hata hivyo, mambo ya kinyoka tutaita sherehe kutawaza atakayeteuliwa kuongoza jamii ya Mlima Kenya. Bwana Njenga alisema hivyo. Kwa sasa tuko mbioni kuleta pamoja watu wote, na ninaamini mwisho kabisa mimi nitakuwa kingpin. Nitakuwa nikimaliza hii kazi, maana wengine wote sioni kama kunaye ako tayari, wengine wako biashara zao. Mimi niko tayari kushirikiana na watu wa mlima, kuwaonyesha njia, kuwajulisha tunaenda wapi, tunatoka wapi, na tuwafunze maneno gani, maneno ya biashara, ili tusimame imara kama mlima. Hivyo ndivyo ambavyo Bwana Njenga alizungumza, na amesema jitihada zake alisema zisitafsiriwe isivyofaa, kwani eneo la bonde la Ufa lina chama tawala cha UDA kinachoongozwa na Rais William Ruto, Nyanza ODM kinachoongozwa na Raila Amolo Odinga, na Ukambani Wiper kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka. Bidii alizonazo Maina Njenga anasema zitasaidia jamii ya Mlima Kenya kupata minofu mikubwa, hasa baada ya ripoti ya kamati ya maridhiano kati ya upinzani Azimio na serikali ya Kenya Kwanza kutangazwa. Tukiwa na umoja kama jamii, ripoti ya kamati ya maridhiano ikitangazwa, tutakuwa na sauti za msimamo mmoja kuagiza tunachotaka serikalini. Bwana Njenga alisema baada ya kuafikia malengo hayo, kuleta jamii pamoja, watangaza uwezekano wa eneo la Mlima Kenya kuwa na chama. Hivyo ndivyo ambavyo Njenga amesema. Lakini Mheshimiwa Rigathi Gachagua anasema sina haja ya hii kingpin, wale wako na haja nayo basi wachukue. Mheshimiwa Rigathi Gachagua tuko naye hapa, tumsikilize. Akimaliza Mheshimiwa Rigathi Gachagua basi tutarejea wapi? Hapa hapa kuendelea na taarifa mbalimbali. Lakini pia tutamsikiliza mzee wetu hapa, mzee Henry Nderi Nyamweya, nini ambacho anachangia kwenye hili. Karibu mtazamaji wa Channel 7 News TV Afrika Mashariki.
Nandi ati iko conflict. I want to tell our detractors, I know most of you are very disappointed when the president won, because you had really tried to stop him. And you had every hope that he'll fail. And he's succeeding. You now think there can be a conflict. I want to assure you there will be no conflict in the government of President William Ruto. It will not happen. And we want to ask leaders to be careful, because when that narrative is created, without knowing, mnaweza ingia kwa hiyo debate. Ati iko watu ya rais, iko watu ya nani. There's nothing.
Let us all work. And I'm here, President amenituma, juzi nimetoka Brussels, tunakaa, tunajadiliana, tunakubaliana, sisi wote tunaunga yeye mkono. And it is important, Bishop, that I explain to the people when I'm here in Kiambu. When I called for the unity of this region, I did not call for the unity of this region behind me. No. I called for the unity of this region behind President William Ruto. For the simple reason is that we were divided to a certain extent. 87% voted for President William Ruto, 13% voted the other way. Now that the elections are over, I say the 13%, let us all unite behind the president so that he can succeed strong behind him. We have better leverage in his administration. So nimeona debate inaendelea ati maneno sijui ya kingpin. Not, people want to be trivial because they want to look for issues where there are none. I am deputy president for the Republic of Kenya. I assist the president to run the country. I have no time or desire to aspire for any other office because ile kazi mimi nimepewa na rais, Bishop, my day starts at 5 and ends at midnight. If I just tell you my duty so that you know, I have no time for that kingship nonsense. Sina hiyo time because mimi niko busy. I'm too busy. I am the principal assistant to the president. Mimi niko hapo, mtu ya kuitwa kuja, kimbia hapa. Fanya we, fanya. Niko hapo. I chair cabinet committees on behalf of the president. Every week, I have a meeting for 7 hours with the cabinet. Wanakuja, tunapanga kila kitu, tunapelekea rais. I also coordinate the implementation of those decisions. Kufuatilia ile maneno yote cabinet imepitisha, mimi nafuatilia. Kutoka hapo, I am also the chairman of the National Emergency Response Team. Siku ya kiangazi yote, hiyo ni kazi yangu kuhakikisha hakuna Mkenya amekufa. Leo sijalala, simu imelia the whole night, mambo ya El Nino. Hiyo ni kazi yangu. Watu wamefikiwa na maji Wajir, mimi natuma chakula, natuma ndege, wapi wapi, hiyo ni kazi yangu. Nimetoka hapo, I am in charge of intergovernmental relations. I am the bridge between the county governments and the national government. I spend a lot of time with these governors. Kutoka hapo, I am in charge of coordinating constitutional commissions and independent offices. Mimi hiyo kazi ndio mimi nafanya. Kutoka hapo, I chair IBEC. On top of that, I'm in charge of coffee, tea and dairy reforms. Kutoka hapo, I'm in charge of public sector reforms. Kutoka hapo, I'm in charge of Nairobi Rivers Commission. Eh? Sasa hii kazi ingine mnatangaza hapa, mimi niko na time ya hiyo kazi. And the president, in his wisdom, because he was a deputy president, he knows how it is good to have a good deputy who works hard because it makes his work easier. He has let those who want to get that position waendelee. Sisi tukae na rais, tumsaidie, tujenge Kenya na tushughulikie yale maneno ambayo itasaidia wananchi, because it is important that we do so. So nikimalizia mambo ya hapa Kiambu, we have barabara zetu zilisimama mingi sana. Tuko na mambo ya dams ilisimama because this country came
Ukitazama wakati mwingine unaweza ukaona ni rahisi sana kuongoza, lakini kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Makamu wa Rais Rigathi Gachagua alivyoelezea mfululizo wa zile kazi ambazo anapitia, mfumuko wa matukio mbalimbali ambayo yanatokea wakati mwingine si mchezo mzee wangu. Ameeleza hapa kazi ni nyingi kwelikweli. Kwa hiyo hata hii swala la ukingpin linaloendelea kule Mlima Kenya, yeye anaona hana muda huo wa Kukaa kulizingatia wakati huu. Yes, anasema yeye ni makamu wa rais, kazi yake ni kumsaidia mheshimiwa rais na kadhalika na kadhalika. Baada ya Maina Njenga kutekenya kidogo, makamu wa rais amejibu huku. Kwa hiyo shughuli ya makamu wa rais sio ndogo. Ameelezea hapa majukumu 7 8 hivi mazito.